Karibu ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, na acha nikwambie hapa tulipo tuko maeneo ya Uvira kama nilivyokuambia ku NCT Zawadi. Kama unavyonishuhudia niko kati ya watu ambao wako hapa kwa ajili ya kupokea msaada ambao ulitoka UK na EMO YA MBONDO ipo hapa kwa ajili ya ugawaji. Kwa hiyo endelea kuwa nami ili upate kushuhudia. Bado wanaikaa ila hawajapokea na hawajaanza kupata vitu vyao. Lakini wewe utakapozidi kuwa kando na TV yako utapata kuendelea matukio yote mwanzo hadi mwisho. Karibu tena.
Mzee hapa ni vice president wa EMO YA MBONDO Bukavu, na ameona vema na yeye ashiriki pamoja na sisi na kujumuika na kuja kuwapa pole. Kwa hiyo nitampa dakika moja au mbili na yeye aseme.
Mama, jambo tena. Ndiyo, sasa president wa Uvira anatoka kusema, mimi naitwa kwa jina ya Lweni Ndale, ninakuwa wamoja we wanadirige kikundi ya EMO YA MBONDO Bukavu. Sasa programme ilifika, tukasema tukie na shie tuwapatie pole, parce que depuis événement ilifika Bukavu ilikuwa yafika, bote bakwa yafika, na tukasema mwa hii kipindi tukie tuwaone, tuwapatie pole kwa ndugu wote ambao walibakia Bukavu, walisema pole tena. Na c'est vrai, ma aide zitakuwa na zitakuwa. Hii ni étape ya kwanza, kipanda bo tu sélectionner bale batu kidogo kidogo, na vingine vitakuya nyuma na mutavipata tu. Asanti sana.
Kwa hiyo muwe makini kutekeleza majina, mutapita, wataonesha namna gani mutapita kwa kupata ile nusu yenye iko.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, baada ya kusikia kauli za wakuu viongozi wa EMO YA MBONDO hapa Uvira na Bukavu, hapa kama unavyoona hii ndio sehemu ambayo watu watakuja kupokelea, sio kwamba watakuja, wapo hapa kwa ajili ya kupokea siku ya leo vitu vyao, na kama unavyoona tayari msaada umeshaandaliwa na nadhani upo na mimi mwanzo mwisho. Kwa hiyo usitoki kando ya TV yako ili upate kushuhudia wataanza vipi na unafurahi sana.
Nimeshukuru sana.
Kwa nini unafurahi leo?
Tumeshukuru kwa kupewa msaada mdogo wa Mungu ametujalia kwa kutupatia, kwa sababu si hatukuwa tunatumainia katapata hata huyo msaada. Tumeshukuru sana, Mungu awabariki.
Toka matatizo yalikukumba, huyu ni mara ngapi unapokea msaada?
Ndio ingali mara ya tatu tu.
Wa kwanza alikuwa kina nani?
Wa kwanza alikuwa huyu patro wa huku chini Maole.
Wa pili?
Wa pili ikawa serikali.
Wa tatu?
Mwendo wa tatu.
Kwa hiyo unaweza kutuambia nini au unaweza kuwaambia nini wale wote ambao walijitolea ili kukujali wewe na watu wengine?
Tumeshukuru sana watu wamejali kututolea, antuka Mungu awabariki kila siku, waendelee na hii roho njema. Wasiachi. Vraiment sisi tunafurahi sana. Hatuka tunatumaini.
Asante.
Amen.
Habari yako dada?
Salama dada.
Unajisikiaje kwa siku ya leo?
Nashukuru sana. Nashukuru Mungu kwa kuwa tunapata hii msaada. Mungu asifiwe kweli. Ndiyo tulikuwa tuna kitu, maji ilitukumba lakini vitu vyote vilienda. Tunashukuru Mungu kupata hii msaada.
Na wewe maji yalikukuta ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi Muramvya Mwaveni Maendeleo.
Na kwa sasa uko wapi?
Kwa hivi niko kwa masomo ya Conforti.
Unaweza kuwaambia nini watu ambao walituma msaada?
Mungu awabariki. Mungu awabariki sana na wazidishie tena.
Asante.
Tunashukuru.
Mzuri.
Leo umepokea msaada, je, umeridhika?
Ndio, nimeridhika sana, nafurahi.
Hivi unaweza kujua ni kitu gani ulichokipokea?
Hapa mimi naona ninapata kitenge, nimepata unga, Nimepata mikeke na chumvi.
Kuna watu wengine wakipokea msaada unasikia anakuambia ni mdogo hautoshi, wewe unaweza kusema nini kuhusu hao watu?
Nimetosheka. Mimi natosheka na furaha.
Mimi nashukuru Mungu sana na Mungu awazidishie sana. Kwe kulitoka hizi awazidishie tena maradufu.
Asante.
Asante.
Niambie, kufuatana na vitu ambavyo ulivipokea leo, kipi ambacho kimekuridhisha kwa hiyo msaada?
Vyote vimeniridhisha, nasema asante sana na Mungu awazidishie.
Asante. Mambo.
Jambo ada.
Ulishawahi kupokea misaada mara ngapi toka mafuriko yalijitokeza Uvira?
Mara tatu.
Mara tatu eh?
Ndiyo.
Ni kitu gani au ujumbe gani ambazo unaweza kuutuma kwa wale watu ambao kidogo hata hawajapata msaada umoja?
Ndaweza nasema sasa mpatia pole.
Asante. Shikamo.
Marhaba, jambo.
Mimi si jambo, labda za kwako tu, uko kwenye kipindi kigumu, maji, mvua ilikukumba, lakini unajitahidi kufunga Ramadhani. Unajisikiaje?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kunipa huyu uhai mpaka sasa kufika leo. Juu kuna wengine walipita maji, eh? Lakini nikashukuru Mungu jinsi japokuwa kweli matatizo yalinifikia, nyumba ikabomoka, nikaendesha vitu, lakini mimi sikupoteza mtu hata mmoja. Na Ramadhani naipeleka kama kawaida, na hivi Mwenyezi Mungu akinijalia inshallah kesho au kesho kutwa mimi naimaliza.
Watu wa UK na walijipanga wakaungana ili wakupatie wewe msaada, unaweza kuwaambia nini?
Bwana, mimi nazidi kuambia na kuombea dua, Mungu awajalie wawe na roho ya upendo zaidi sana. Juu tunashukuru naona mpa msaada wao kidogo, alhamdulillah. Mungu awazidishie, wazidi kuwa na roho ya upendo, wao wanatukumbuka kila siku katika shida kama hizi.
Sasa wanajua kwa hicho ulichokipata kitakusaidia hata siku ya Eid al-Fitr.
Inshallah.
Shukrani.
Tafadhali kila liste, kama uko mzee iko hapa, kama uko yatima iko hapa. Hatuyafika kubazee. Tukiona uko na jeton ya bazee ya wajawazito tunaikamata, manake iko kimagendo hiyo liste hiyo nani jeton yako.
Na mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, kama unavyoniona hapa niko na kiongozi wa Emo ya Mbondo Bukavu. Alikuja Uvira, atatuambia mawili matatu ni kipi kilimsukuma mpaka leo awe na sisi. Karibu, unasemaje kiongozi?
Asante sana kwa kunipatia hapa. Ndiyo, mimi nakuwa naitwa kwa jina ya Lweni Ndale Mibula, nakuwa mwarikishi wa Emo ya Mbondo Bukavu. Tulisikia wandugu ambao walipata shida hapa Uvira na tulisitikia zaidi na kuona maadhari ambao walipata kule. Alors tuliessayer kucontacter bandugu mbalimbali wakaleta msaada yao, na ni hapo tulikuya kuassister namna gani watagabula msaada ile ambao ilitoka kwa ndugu mbalimbali wa Babondo kwa kusaidia watu ambao walipata ajali ile.
Inasemekana kwamba msaada ambao unatolewa leo msaada ambao watu wanapokea siku ya leo ulitolewa na watu wa UK, na kuna Emo ya Mbondo ya sehemu nyingine ambayo ilitoa mchango ukawaunga mkono.
Mambo ndio ingine ilitoa mchango melikuwa ma matériel. Hii ambayo ilitoka leo ilikuwa machakula na peut-être manguo ya wale wajawazito, mais mabitu ingine ambayo vya kuvala vya kusaidia wale ambao walipata masida biko vitagabuliwa baadaye.
Msaada umefika na wewe ni kiongozi wa Emo ya Mbondo Bukavu, ni kipi kilikusukuma mpaka uje kushuhudia siku ya leo?
Nilipenda nihakikishe kama réellement watu walipata ili misaada ambayo ilikuya, na également kupatia watu ambao walipata msiba hapa pole, parce que depuis ili kitu ilifika si hatuka tuyafika, na ifale tufike kwa hii na tujione exactement mambo ambayo ilipita. Tuko tunavionaona kuma picha kuma réseaux sociaux, na nisema sema pana tufike tujioneshe wenyewe sa vile wazazi wa hapa wajaki wa hapa, na tuambaki na watu ambao walipata msiba ili na tuwaone pia, na teta tuvisite masite na kuangalia namna gisi vitu vilipita.
Mafuriko yalikumba watu wa Uvira. Je, Emo ya Mbondo ya Bukavu inasema nini kufuatana na watu wa Uvira ambao walikumbwa na matatizo ya maji?
C'est vrai tuliona na kama ni matatizo na tukopatia watu wote pole ambao walipata msiba ile, na sisi saa vile Emo ya Mbondo dunia mzima tulipata ile huzuni ya kuona wandugu ambao walipata msiba, na amba tulipata sema pana kidogo ambayo itakuwa Tuwasaidie kila wapate nao kujipata consultation kidogo.
Na huu msaada ambao umetolewa kwa siku ya leo ndio mwisho au bado mtazidi kufikiria kufanya mambo mengine kuhusu watu ambao walikumbwa na matatizo ya maji?
No, haiko njo msaada ya mwisho, misaada inaendelea na wengine ambao wiko na ile nia ya kutoa walisema no, mwende kwanza mtoe ambayo itatoka, ingine itakuya nyuma. Nadhani haiko njo msaada ya mwisho hii, misaada iko na itakuwa napewa tu wale ambao walipata shida.
Na kwa kumalizia, kiongozi, nilikuwa nataka tu kujua hali ya Mbondo ya Bukavu inaendeleaje kwa sasa.
Mbo ebu Ambondo ya Bukavu inaendelea na tunakuwa peut-être mu fin mandat, tunayua d'ici là peut-être tutatia comité ya mupya. Comité ya Bukavu iko dirigée par ma secteur. Tulomba déjà ma secteur ambao zinapashwa kuleta bakandida babo ku niveau ya presidium ya Assemblée nationale, na masecteur ziko zinaleta parce que kila secteur inaleta wakandida tano na wamama wanaleta kandidati umoya na wajene étudiant wanaleta kandidati umoya. Comité ya comité nafika di 27 personnes, na ni hapo tunachunga bafanye assemblée générale ili bashague watu ambao wataitikisha comité ya Bukavu.
Acha tu niseme karibu kwetu Uvira, na sisi kama Tanganyika TV tunafurahi tena kukuona na kuwa pamoja na sisi. Karibu. Bibi, habari yako?
Mzuri kidogo.
Pole bibi.
Tinisha poa mama,
Umepokea msaada bibi, unajisikiaje?
ninajisikia mzuri sana.
Cha kwako, unga ni wa kwako, si ndio?
Ndio.
Matatizo yalikukumba kwa wapi bibi?
Matatizo ni kumba ni masasi ndio walinipiga, nilishambuliwa munyumba.
Pole sana.
Ndio.
Na baada ya hapo kipi kilifuata?
Baada ya kiti
Wakati walikupiga masasi, nini iliendelea hapo mbele?
hakuna vyenye viliendelea, niendelea kuhangaika tu, hakuna vingine kuhangaika na kwenda niko najipigapiga. Watu wa Mungu ndio walinilokota wakanitia muhopitali generali.
Bibi, kuna watu sasa hivi kwenye TV wanakufuata na wanasikia matatizo yako. Unaweza ukawaambia nini wale watu ambao wanakufuata kufuatana na matatizo ambayo yalikukuta?
Naweza kuwaambia jinsi mimi naishi mimi hapa ni sina hata kwenye niko, sina hata makao, ngao mai tushambulia, lakini kwa munyumba ya kupanga. Hiyo nyumba ya kupanga watu wa Mungu ndio walikuwa wananisaidia kuendaenda, wananisaidia kulipa garanti. Mpaka hivi nyumba ya kupanga mai ilitushambulia, tuko mu masomo ya komforti. Hapa naitwa jina Georgette Nakasi.
Na unaitwa nani bibi? Unasema huko kwa masomo ya Comfort ndio kwenye ulikimbilia.
Ndiyo, ndio kwenye nikimbilia.
Sawa bibi, labda msaada mwingine ukitoka tutakutafuta.
Ndiyo.
Habari yako baba?
Mzuri sana.
Baba, siku pametumiwa msaada, je, umeshaupata wa kwako?
Ndiyo, nimekwisha kuipokea.
Kuna misaada kutolewa unga, chumvi, chakula mbalimbali, mavazi. Je, ni kipi kilikuridhisha vyote?
Vyote nimefurahishwa navyo.
Naona kidogo una matatizo ya mguu, ilikuwaje?
Ni magonjwa ya diabeti.
Na tangu magonjwa ya diabetes ilijitokeza na mguu kukatwa, ulishapata watu wa kusaidia wangapi?
Ni leo ndo nimepata, na hizi siku tumebomokewa na nyumba ndo tunapata msaada kidogo.
Na wapi?
Niko pale Kasenga.
Pole sana baba. Kuna watu ambao sasa hivi wanakufuata kwenye TV na wanaona hali yako na kufuatana na maisha unayoishi sasa hivi, unaweza kuwaambia nini?
Naweza kushukuru Mungu tu.
Nikushukuru Mungu kwa sababu kila Mungu sio.
Ndiyo.
Kuna watu watazidi kutoa misaada mbalimbali. Najua kwamba ikibidi kufika misaada tutakuja tena kukuona baba, si ndio?
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu akujalie.
Na wewe pia.
Baada ya kuongea na watu ambao walilengwa na wakupokea msaada huu, hapa tayari niko na msimamizi wa EMO ya Mbondo ambaye atapata kujieleza mawili matatu kufuatana na siku ya leo. Habari yako?
Habari ni nzuri na sio nzuri tena sababu ya janga ambalo limekumba watu wengi Uvira.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina ni Wabuchibwa Bwenge Waim, msimamizi wa EMO ya Mbondo Uvira.
Sawa, nilikuwa nataka kujua mawili matatu kutoka kwako kufuatana na siku ya leo, ilikuwa kuwaje tu mpaka mkaamua kufanya kitu kama hichi?
Ndiyo sababu mutualite sio tu ya kuamua maneno, kukonseye watu, lakini vile vile tuko wa humanitaire. Na katika ile action humanitaire tumeona na sisi tujumuike kama wengine ambao wamesaidia watu ambao wamepatwa na hili janga. Ndio sababu yetu kubwa, na sisi tumeona tufanye huo mchango kwa kusaidia watu.
Na watu ambao waliathirika na maji ni wengi na inachukua muda mrefu kwa sasa. Na toka tukio hilo la kuathirika kwa watu na maji limetokea mpaka sasa hivi, mlishasaidia watu wangapi au mara ngapi?
Ndio tumefanya misaada ya dharura na sio kama hii ya leo. Na huu ni special tofauti na ile ya dharura ambayo tumefanya kwa wakati ule janga limetukia. Hii ni special na hii ni ya kwanza.
Na msaada huu umetumiwa na wanani au ni wanani ambao wanahusika na huu msaada kuutuma?
Ndio msaada huu ambao tutaugawa leo umegawanyika vipande viwili, sababu kuna sehemu kidogo imetoka Norway na sehemu nyingine kubwa kwa hii msaada imetoka UK au Angleterre.
Unasema sehemu moja ilitoka Norway na ingine ilitoka UK au Angleterre. Ni vitengo viwili kama sikosei, na ilikuwa kuwaje mpaka wakapatana, na kwa nini mliamua kuwaunganisha kwa pamoja? Kwa nini UK sifanye wakati wake na watu ambao wako Norway wakafanya wakati wao? Kwa nini?
Hiyo swali nzuri. Ni kwamba tumeona kuwa ni vizuri tuwakusanye wote pamoja, sababu tusifanye vitu mara 10. Tunaweza tukafanya mara pili au mara tatu, lakini tusiwe na zaidi. Tukipata kidogo tugawe, tupate kidogo tugawe, itatuchukua vile vile wakati mwingi. Na sababu ya hiyo, hata hivyo hivyo hiyo michango au hiyo misaada tumeigawa seloma kategori za watu.
Mfano?
Kama vile msaada ambao umetoka UK ni msaada ambao tutapatia vilema, msaada ambao tutapatia wale ambao wamefisha katika janga hili, tutawapatia watu ambao wamegonjwa katika janga hili na watu ambao ni wajawazito. Janga limetukia, wamekutaniwa ni wajawazito. Niyo kategoria watu, kategori ine ambazo tutapatia watu msaada wa kutoka UK. Na msaada wa kutoka Norway tutapatia kategori tatu. Tutapatia wazee, tutapatia wamama ambao wananyonyesha na watoto mayatima.
Na kwa ujumla, yani ndeza nikakuuliza tu kwa kifupi, msaada huu ambao ulijiunga na kundi mbili umegharimu pesa ngapi?
Msaada huo umefika kiwango cha dola 2400 hivi niseme. Yeah, dola 2400, sababu UK wametuma dola 2124 na Norway wametuma dola 345.
Kuna wale watu ambao wameathirika ila mpaka sasa hawajapata msaada wowote na hawajui watakimbilia wapi. Ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Kitu naweza kusema ni kwamba matumaini yetu sote ni kwa Mungu, na wakati tunagonga milango huko na huko ni sababu tusaidie wale wenzetu ambao wanaendelea kutaabika mpaka sasa hivi hawajapata kitu. Na kama tumegawanya hivi ni sababu ya kuona wenzetu ambao wametuma pesa zao wameleta kriteria za watu ambao wanahitaji msaada wao wafikie, na ndio maana tumefanya hivyo.
Mtazamaji wangu, kama jinsi nilivyokuambia, huyu ni msimamizi wa EMO ya Mbondo. Nadhani ni mengi amejieleza kupitia siku ya leo, ila endelea kuwa nami mtangazaji wako Lablonde Divine Mariana ili kuendelea kujua na kuona matukio ya siku ya leo. Shukrani. Acha tu nikupe shukrani kwa siku ya leo na kazi ambayo mlioifanya.
Sawa, asante. Na mimi ninashukuru sana Tanganyika TV, ila niseme tu kwa mwisho kwamba jamii ambazo tutahudumia leo ni 180. Ile msaada imetoka UK itasaidia jamii 130 au 130, na ile msaada imetoka Norway itasaidia jamii 50 au 50.
Asante.
Okay, asante pia.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, acha nikwambie kwamba kwa siku ya leo hapa ndipo tumefikia mwisho wa ratiba ya leo. Msaada unazidi kupokelewa, watu wanazidi kupata msaada wao, na labda tu nitoe shukrani kwa watu ambao wanaendelea kutoa misaada yao, bila kusahau watu wa UK na Norway ambao waliwakilisha siku ya leo na kufikisha msaada hapa tarafani kwetu Uvira. Acha nikwambie kwamba usisahau mtazamaji wangu, mtangazaji wako ni mimi huyu Yula Blonde Divine Mariana wa siku zote wa kipindi cha Mtaani Kwetu, huwa anaongozwa na kusimamiwa siku zote na Abema Charles. Bye bye, tukutane kwa siku nyingine tena. Shukran.